Confirm, nitaenda kuangalia market. Nikishaangalia market nitaangalia ni foreign exchange ambayo na trade hapa, nakuja ku trade GBP USDT. Nita click hapa pair yangu ambayo natakiwa ni trade ya currency, nitaigusa. Baada ya kuigusa hapo hivi sasa, baada ya kuigusa hapo hivi nitajiandaa sasa. Baada hapo nitaangalia time frame, nitaweka 1 minute. Unaona 1 minute, lot size nitaweka 0.5. Ehe, nitarudi kuhakikisha signal yangu. Signal yangu inasemaje? Signal yangu inasema tuna buy market. Kwa hiyo kama tuna buy market, kwa hiyo nitajiandaa sasa kusubiri mpaka saa 1 dakika 36 ifike ni place order niingie sokoni. Sasa saa 1 dakika 34. Saa 1 na dakika 34. Kwa nitaweka do not disturb mode kusudi text ziache kuingia. Baada hapo nitasubiri hiyo muda ambao unafika, muda ambao unakaribia ku approach kufika kusudi niingie sokoni ni trade. Baada hapo niondoke kwenye market. Kwa hapo lot size utaweka kulingana na mtaji wako ambao upo nao. Kwa hapa mimi lot size yangu ni ngapi? Ni 0.5. Kwa mfano kwa mtaji wa mtu mwenye dola 521. 521. Kwa baada hapo nitarudi kwenye application yangu ni sahihi hapa ni saa 1 dakika 36. Baada hapo sisi market inasema tufanyeje? Market inataka sisi tubuy. Kwa hiyo nitasubiri muda kamili utakapofika, mimi nitabuy. Market kamili itakapofika mimi nitafanyeje? Nitabuy. Nitabuy vipi? Nitabuy kama ifuatavyo hivi. Saa 1 na dakika 36 ikifika mimi nitabuy. Kwa nasubiri confirmation tu ya time ifike ndio mimi hapa nifanyeje? Nifanye kitu kubuy. Time approaching here, we are waiting for time. Tunasubiri muda ufike. Muda ukifika sisi tunafanyeje? Tuna post order. Place order. Market hii hapa inatuonyesha kwamba inaweza ikabuy. Our market is here right now. Kwa market yetu sisi hii hapa hivi tuweza tukaangalia hapa jinsi market ambavyo ilivyo. Tumeangalia signal yetu hapa hivi, signal yetu imeonyesha kabisa kwamba hapa tunafanyeje? Tuna buy. Tunafika tuna place order ya kubuy. Confirm. Tume place order sisi ya kubuy, tume confirm, ipo ina load hapa, ipo ina load, lakini ndio hivyo tumesha place order ya kubuy within a time. Tuna buy within a time. Make sure you are in good internet connection. It's loading here. Yeah. Kwa hiyo baada hapo sisi kubuy, tutakuja tunaangalia position yetu sasa. Tuje tunaangalia position, tunaangalia order tulo post. Aha. Tunaangalia order ambayo tumeplace ni hii hapa. Order ambayo tumeplace hii hapa hivi inakuwepo nini inasoma mpaka tuone ndani ya muda ambao utakuwa umefika, and then tuta close order if necessary, baada ya kuwa tumepata profit ambayo tumeitarget. Profit ambayo tumeitarget hii hapo. Profit ambayo tumeitarget tunaisubiri. Market yetu sisi hii hapa. Market is here right now. Yeah, market yetu sisi hii hapa hivi tunasubiri kulingana na signal yetu sasa, market ipo ina buy mpaka na dakika 40, ndani ya dakika 4 tutatoka sokoni. Au sisi tukipata profit ambayo tunaitaka tutatoka sokoni. Tukipata profit ambayo sisi tunaitaka tutatoka sokoni. Kwa tukiangalia hapa market bado inafanya kubuy. In 1 minute nini kinatokea? Kwa hiyo tukiangalia hapa market yetu bado inafanyaje? Bado ina buy. In 1 minute tunaona hapa hivi market bado ina buy. So market yetu sisi hii hapa. Kwa tuna sisi tuna tucheck position. Tunacheki position hii hapa, position iko inapanda. Tutaangalia tukipata profit yetu sisi tutatoka kwenye nini? Tutatoka kwenye market. Tukipata profit yetu sisi tuta exit market. Ni bado na dakika 38. Kwa tunasubiri muda ufike tutoke kwa market. Na dakika 40 tutakuwa tumeshapata profit yetu, tutatoka kwa market. Na dakika 40 profit yetu itakuwa imekamilika, tutatoka kwa market.
Dakika 40 hapo imekamilika, tutatoka, tuta exit market. Angalia hapo hivi in 1 minute time frames. In 1 minute time frame sisi hapa position hapa, market inaelekea kwenye direction yetu. Profit hii hapa. Market yetu sisi hapa tunaisubiri. Market yetu sisi hapa tuko tunaisubiri. Tunaangalia, tunasubiri tupate ambacho sisi kimetuleta hapa market. Tutaanza kuangalia utaratibu wa kukosi order. Tutaangalia utaratibu wa kufanyaje wa kukosi order. Tutafanya hivyo kukosi order. Baada hapo tutakuwa tumeona profit ambayo tumetengeneza ni ngapi. Na baada hapo sisi tutatoka kwenye market. Sasa tutatoka kwenye market. Haya.